Yangu na Kay Mziwanda tupigana story namna ambavyo kuelekea mchezo wao wa shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli. K, tuko vizuri?
Ya, tuko fresh kabisa.
Mwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Alkisas wako.
Ya, kisasi ni haki, na kama ambavyo amesema msemaji wetu kwamba tutawakaanga. Ya, na kama unavyojua ukikaanga lazima uivishe au uunguze. Kwa hiyo kazi tumedhamiria ubaya ubwela, na ubaya ubwela safari hii tumedhamiria kuwakaanga mtu. Kwa hiyo cha msingi wana Msimbazi wanatakiwa kukata tiketi, wanatakiwa kununua tiketi kwa wingi ili tukafanye yetu siku ya Jumapili.
Tumeona vurugu zilikuwa nyingi, Manula mara kapigwa, Simba mmekaa uwanjani takriban nusu saa nzima kuepusha vurugu. Imekufundisheni kitu gani?
Nafikiri imetupa confidence kubwa upande wa wachezaji na kuamini kile ambacho wamekifanya kilikuwa ni kitu sahihi, na timu ambayo wamecheza nayo ukiangalia Al Ahli Tripoli ya imefanya usajili mkubwa sana msimu huu. Ukimwangalia mshambuliaji kama Mabululu, mchezaji ambaye amefanya balaa zito sana kwenye AFCON sana sana, lakini wana mshambuliaji wao ambaye ndio top scorer wa ligi ya Libya, lakini pia ameshindwa kufurukuta. Mabululu alikuwa anataka kuomba msamaha kwa Hamza Abdulrazak, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wachezaji wetu wamerudi, wako salama. Tumemaliza dakika 90 za mwanzo, tunakuja kumalizia dakika 90 za awamu ya pili katika machinjio ya kwa Mkapa. Kwa hiyo kilichotokea ni pressure ya mashabiki wao. Unasikia ule mwimbo wanaoimbaga faida, hawaamini macho yao, ndio ambacho kimetokea dhidi ya mashabiki wa Al Hilal. Lakini tuwaambie tu pale zilikuwa ni rasharasha, hawatakuja kuamini zaidi timu yao itakapokanyaga ardhi ya Tanzania. Tumedhamiria kuwa kaanga, aidha kuwaivisha au kuwaunguza. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tumejipanga, na kujipanga kwetu ni kuhakikisha kwamba tunaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna watu wamekimbia mji na tunashukuru Mungu vibaka wamepungua sasa hivi. Hawapo, hawaonekani. Vibaka hamna sasa hivi. Watu wamehama mji, wametuachia mji. Mji sasa hivi msafi. Chalamila hapati tabu sasa hivi. Sijui unanielewa ndugu yangu hali mzuri. Kwa hiyo mji umetulia. Tumeachiwa Dar es Salaam tujimwae mwae, tumeachiwa Dar es Salaam tuifanye ambavyo sisi tunataka. Yes. Kwa hiyo hali ya usalama itakuwa nzuri. Hata Al Ahli Tripoli wakija kutakuwa na hali kubwa ya usalama, kwa sababu vibaka wote wamekimbia mji, wanajua wenyewe wamekimbilia wapi. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa tunakwenda kuujaza, na ni jambo la kawaida kwa wanarunyasi, jambo la sio la ajabu wana Simba kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
K, tumzungumzie Kagoma. Vurugu bado zinaendelea kuhusiana na Kagoma. Watu bado kesi iko huku na watu wanazungumza kuhusiana na Kagoma, lakini nyinyi bado mnaendelea na Kagoma na mgeni rasmi ni Kagoma katika mchezo wenu wa marudiano. Mnataka nini kwani?
Kwanza mpaka sasa hivi kitu ambacho kinaniumiza ni kuona mpaka sasa hivi hakuna press, kwa sababu Kagoma amecheza Libya, na sio amecheza tu, amecheza vizuri. Yaani katika mchezaji man of the match ukimtoa Musa Kamara anafasa Yusuf Kagoma. Kwa hiyo nilitarajia press wangeifanyia hata airport wakati mnyama anatua toka Libya, lakini kama ingekuwa inawapendeza zaidi, kama hela za kukodia ukumbi wa kufanyia press hamna, sisi tungewapa, sababu sisi safari hii tumedhamiria kuwafanya machizi. So wameanza kwenda kwenye press na makaratasi, tunataka waende kwenye press bila nguo, sijui unanielewa. Kwa hiyo tunaumia, wamehama sasa hivi, wametoka kwa Kagoma wamehamia kwa Feitoto, wanahangaika kana anadaiwa vikoba. Ushawahi kudaiwa kausha damu? Ndio wanavyotapatapa wao. Kausha damu lazima uhangaike kaka. Kwa hiyo ndio ambavyo wanatapatapa. Leo wamehamia kwa waulizeni swala la Kagoma limefikia wapi? Na kama inawezekana TFF si hapo, twende tukaulizane. TFF wapo, tukawaulize bodi ya ligi nani ambaye amempa leseni Kagoma na anastahili kucheza wapi. Lakini pia kama inawapendeza tubadilishane, sisi tuwape Yusufu, sisi tubaki na Kagoma. Wao tuwape Yusufu, sisi tubaki na Kagoma.
Kwa hiyo hao ni watu wawili tofauti.
Si mradi tu apate jina. Watamtamani sana mpaka afikishe miaka 37 yule. Kama walivyomtamani Chama amefikisha miaka 37, anaenda kula mafao yake kule shirika la wazee.
Wanasema wao wanataka utaratibu ufuatwe.
Upi? Utatu sisi tumefuata upi?
Sio wametoa ushahidi pale.
Makaratasi hujaona mikataba ile?
Sasa ushasema makaratasi. Si makaratasi tu kama kucholea watoto.
Mikataba ile.
Mkataba upi kaka? Mkataba unaujua wewe? Mkataba upi? Zile kama kadi za kichempati tu kaka. Unaweza ukalipia mchango au usilipia afu ufanye chochote. Mkataba upi? Sisi tuna watu wa maana kaka. Wachezaji wakiondoka ndani ya Simba, Simba ni pepo ya wachezaji. Yaani mchezaji akiondoka ndani ya Simba Sports anatamani kurudi kuendelea kuichezea klabu hiyo. Sababu Simba haikuwahi kumnyenyekea mchezaji, haikuwahi kumsujudia mchezaji, ila ilikuwa inafuata matakwa ya mchezaji anataka nini, kumtimizia majukumu yake, kumtimizia vitu vyake binafsi ambavyo anahitaji. Kwa hiyo swala la Kagoma mimi bado naendelea kuumia kwa sababu mpaka sasa hivi hatuoni press, hatuoni wakilizungumza. Waulizeni limefikia wapi? Sio wenyewe tunapenda. Yaani tunapenda hao mapress press, masimango simango tunapenda.
Mnapenda nini?
Sio umenielewa?
Yaani mna enjoy.
Sana. Yaani tuna enjoy namna ambavyo wanahaha. Ndio ambavyo tuna enjoy. Yeah.
Sio kama wanavyotafuta haki yao.
Ipi? Wewe haki utaipata huku? Kwani walifanya nini mpaka nafsi yake?
So walipa milioni 30.
Haki inatafutwa mahakamani, waende mahakamani. Na wanena na mwanasheria gani? Mimi nakuhakikishia hali wewe na yule mwanasheria wao, wewe una akili kuliko yule mwanasheria wao.
Astaghfirullah K.
Sasa mimi nakwambia vitu vya ukweli.
Ile sheria K inazungumza mahakamani.
Ipi? Kashinda kesi gani yule?
Na mzee Magoma.
Ipi? Kamshinda wapi Magoma? Wamemshinda wapi mzee Magoma? Yaani wamemshinda mzee Magoma, wamehamia kwa Kagoma. Kazi wanayo. Yaani wewe ukipoa, wewe kinachokukosi wewe una suti. Yaani wewe ungekuwa na suti kaka, wewe mwanasheria.
Kuliko sema ni pato.
Sasa yule mwanasheria mwana uani. Hamna mwanasheria pale bwana. Wewe mtu gani kila kazi unashindwa wewe? Haya sawa, mzee Magoma yule pale kamshindwa. Magoma kamshindwa. Alafu nataka kuja kushindana wanyama sehemu ambayo tuna viongozi na professional kubwa kuliko klabu yoyote. Alafu nataka kuja kushindana na sisi. Sasa viongozi wote wamekaa wametulia, wanawazumu tu, wanawaangalia wanavyotapatapa. Kwa sababu wenyewe tuna enjoy.
K wanasema acheni kudeka. Wao wamecheza dhidi ya USM Alger mpaka mabomu yamepigwa na hawajalalamika na maisha yameendelea. Nyinyi tu watu wanarusha chupa za maji mnalalamika. Wanasema punguzeni kudeka.
Nani kalalamika sasa?
Sio wanasema msemaji wenu analalamika.
Hajalalamika. Na ndio maana unaona aliposhuka airport amekwambia wangenigusa mimi mngeokota maiti nyingi sana. Sio, unanielewa? Hamna lololamika kaka. Sisi ndo tunajua mabalaa ya Waarabu. Sio, unanielewa? Tushaenda kucheza kwenye uwanja ambao unachukua mashabiki wengi kuliko viwanja vyote Muhammad wa tano. Na tukafanya balaa pale dhidi ya Wydad mpaka wanaondoka pale. Yaani ule uwanja Muhammad wa tano uligeuka kuwa misikiti. Sasa sembuse kupigwa machupa. Sasa angalia wanatupa chupa za maji kwa chetu wanachukua wanakunywa vya kawaida. Lakini sisi hatuwapigi na chupa za maji, tunawapiga na magoli. Yaani hao watu tutawakaanga. Waive waungue ili mradi tumewakaanga.
Unatamani kuna timu zote zikienda makundi. Wawakilishi wa Tanzania.
Kuna timu nyingine kwani?
Young Africans nao sio hapo.
Wanacheza na nani?
Wao wanacheza klabu bingwa, nyewe mnacheza timu mashindano.
Wao wanacheza na nani? Wanacheza na nani?
CBE.
Sio CBE, sema wafanyakazi wa benki. Sawa? Hamna timu pale kaka. Wale ni wafanyakazi wa benki. Mtu anachukuliwa tawi hili, tawi hili, wanaunganishwa, wanafanya mazoezi siku mbili, tayari ni timu. Sema wafanyakazi wa benki. Umeelewa vizuri? Ukisema CBE sijui timu, hamna timu pale. Hata wewe tukiokotana okotana wenyewe mtaani tunaweza tukacheza nao.
Wanasema timu moja tu ipo klabu bingwa, wengine wapo kama timu yako ipo klabu bingwa ni Panyarodi. Una nini la kuambia?
Kwamba
Msemaji wao anasema kama timu haipo klabu bingwa ni Panyarodi.
Yes, kaanza kushiriki juzi klabu bingwa, kwa hiyo ana ushamba.
Ule ushamba
Ule ushamba kaka. Sasa unafikiria nini? Ule ushamba sisi tunaamini miongoni mwa kombe ambalo sasa hivi lina trend ni kombe la shirikisho. Shirikisho kuna wanaume, hakuna Marumo Gallants kule. Sio na hamna Medeama kule. Baba, shirikisho kuna wanaume wa kazi. Sio unanielewa? Casablanca malizia Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora barani Afrika kaka. Sio unanielewa vizuri? Tunaelewana hali mzuri? Sio unanielewa? Kule kuna Berkane kaka, umenielewa vizuri? Kule hakuna katakata vitunguu. Hakuna wale wa Marumo sijui timu gani Vitalo. Kaka, huku na wanaume. Kombe limetaradadi, kombe limedamshi na tumelipokea.
na mnatamba nalo. Na mnatamba nalo.
Kwani tusitambe sasa? Tuna kila sababu ya kutamba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Ni kukata tiketi kwa wingi, tununue tiketi wana Simba, Tununue tiketi, jezi zimeshuka bei.
Sema tiketi 3,000.
3,000. 3,000, 3,000 hiyo. Mnanipa kazi sana.
Tushamaliza. Tiketi 3,000.
Tulia uone vaa.
Tiketi 3,000.
Simba kila siku mmekuwa mna mfululizo wa makesi.
Kesi gani?
Kesi ya Awesu, kesi ya Kagoma, kesi ya Mashaka.
We, kwa Awesu kulikuwa kuna kesi?
Kila siku ni nyinyi.
Ah bwana we, kesi kwa Awesu kulikuwa kuna kesi. Sawa, kuna washinda kesi na washindwa kesi. Sawa. Sisi tukianzisha kesi jua tunaimudu. Umenielewa vizuri? Tumeshinda dhidi ya Awesu Awesu, tumeshinda dhidi ya Valentino Mashaka Mashaka, tumeshinda dhidi ya Yusuf Kagoma. Yaani sisi ndio mabingwa wa kushinda kesi, alafu kuna failure, maluza. Watu ambao wanashindwa kila kesi. Yaani wewe kaka sikiliza. Fanya utaratibu, uvae suti, unaajiriwa pale mwanasheria. Hamna kitu yule mwanasheria wao. Tulisha kushindwa kesi gani? Wewe niambie. Kesi gani ilikuja kwetu tukaishindwa? Wao wana mfululizo wa kushindwa na wa madeni.